Yes bana, sakata la Universal Music Group linazidi kuchukua taswira mpya kwenye mitandao ya kijamii baada ya Kendrick Lamar na Drake kuweza kurushiana bana kesi na Drake kuweza kushindwa. Mwisho wa siku akaamua kudondokea jela bana, akaamua kudondokea mahakamani kuja kumshtaki Kendrick Lamar kwamba na kuishtaki lebo hiyo kwamba imeshinikiza ule wimbo wa Not Like Us kwa Kendrick Lamar kuweza kumdhoofisha. Sasa stori nyingine inamuhusu bana star wa muziki kutoka Australia anaitwa Iggy Azalea. Ameishtumu Universal Music Group kwa kumpatia pesa ndogo tofauti na anayowadai. Sasa mjadala kupitia mitandao ya kijamii, yeye anadai kwamba anaidai pesa nyingi, lakini wao wamempa kiasi kidogo. Anasema ni ajabu jinsi hii katika taaluma yangu yote sikuwahi kulipwa hata senti moja ya mirabaa na Universal Music Group kwa chochote kile nje ya Marekani. Ameandika Azalea, ninadai milioni ya dola ambao hawakunitolea malipo kinyume na mkataba wangu ambao tulipaswa kulipwa. Wiki iliyopita walijaribu kumjibu wakili wangu na kunipatia ofa ya dola 18,000 kama suluhu. Nimeambiwa hii ni kawaida kwa mawakili wao, na baada ya kufikisha mahakamani huishia kulipa mamilioni kama wanavyopaswa. Yao bana, ni anaitwa Iggy Azalea, ni star kutoka huko Australia. Ameingia kwenye mjadala mzito sana na kundi la muziki ambalo linaitwa Universal Music Group ambalo of course ni bana ambalo linamiliki wasanii wawili ambao ni bana Kendrick Lamar lakini pia Drake. Sasa Iggy Azalea kupitia mtandao wake wa X ameandika, "Universal Music, mark my word, you will pay me what I owed," akibainisha kwamba Universal Music Group hilo mtakuja kunilipa kitu ambacho nakimiliki.